Kwa majina naitwa Grace Joseph Kado, ni kamishna mkuu wa Chama cha Skauti Tanzania. Sasa hivi nasema niliyekuwa kamishna mkuu wa Skauti Tanzania, kwa sababu sasa hivi inabidi nikabidhi madaraka kutokana na constitution ya Chama cha Skauti Tanzania inavyohitaji. Tunatakiwa tukae miaka 4. Baada ya miaka 4 unakabidhi madaraka, lakini pia unaweza kuendelea mpaka miaka 8 kama utaweza tena kuomba nafasi na ukakubaliwa na ukarudishwa, kwa hiyo unaweza kuendelea miaka 4. Lakini nipende kuwaeleza kuwa mimi kuanza kwangu nimeanza mwaka 2018 nilipokuwa nimeteuliwa kama kamishna mkuu wa Chama cha Skauti Tanzania. Basi tumeendelea na kuwalea vijana wetu wa Skauti Tanzania. Ninaposema Tanzania ninamaanisha bara na visiwani, mikoa 31. Kwa kweli tumemuona Mungu akiendelea kufanya kazi na vijana wetu vizuri sana. Kwa hiyo tumefanya mambo mazuri ambayo yametufanya tueleweke hata nje ya mipaka yetu, hata nje ya mipaka yetu. Lakini leo ikanipendeza mimi kufanya hili tukio kwa sababu ni wengi sana wanaopewa madaraka lakini wanashindwa kukabidhi. Madaraka ni matamu. Watu wengine wanasema madaraka ni matamu. Hakika unapopewa madaraka umepewa ni jukumu kubwa, ni jukumu kubwa sana. Lakini unapopewa madaraka hayo ujue kuwa kuna mwisho, kuna mwisho kuwa siku nyingine mtu mwingine naye atakuja utamkabidhi. Na sisi kama skauti huwa hata tukienda kufanya mazoezi yetu au tunapokwenda huko kambini tunafanya kwa vitendo. Na tunapofanya kwa vitendo tunakuwa na system yetu kama skauti ya kuachiana vijiti hata tunapokuwa uongozi, kuwa huyu atafanya hiki leo, kesho atafanya kingine, kesho atafanya kingine. Kwa hiyo tunakabidhiana madaraka. Kwa hiyo scout ndio imenifundisha hili jambo lililo jema, kuwa kung'ang'ania madaraka haifai kitu. Kuwa unapopata madaraka yatumikie madaraka yale na baadaye uwakabidhi watu wengine waendelee.
Jina naitwa Abubakar Mtitu, ni naibu kamishna mkuu wa Chama cha Scout Tanzania, ambaye leo tumemwaga kamishna mkuu. Kwa hiyo shughuli za kiutendaji za Chama cha Scout Tanzania zitakuwa chini ya usimamizi wangu mpaka pale atakapopatikana Chief Commissioner. Tukio hili kwanza kubwa ambalo tumejifunza leo kwa kamishna mkuu ni ile umuhimu wa kufuata katiba, yaani matakwa ya katiba, kwamba leo ametimiza takwa la kikatiba kwamba amemaliza muda wake na amewatangazia maskauti Tanzania nzima kwamba yeye amemaliza muda, na kwa mujibu wa katiba anapokuwa yeye hayupo, nafasi yake itakuwa chini ya naibu kamishna mkuu mpaka pale atakapochaguliwa kamishna mkuu.